Watoto ni wawili tu hapa nchini Tanzania ambao wanatumia gharama kubwa sana kwenye upande wa mavazi, na hapa nazungumzia mtoto wa Tunda na Whozu pamoja pia na mtoto wa Calisah na Fahyma Fahyvanny. Yani hapa namzungumzia She is Lola pamoja pia na Baby Eva. Hawa ni watoto ambao kwanza wana muonekano, lakini pia kwenye swala zima la bajeti ya nguo na brandi yao kiuhalisia wazazi wao wanajiweza, na ukiangalia pia brandi za wazazi wao kiuhalisia unaona kabisa kwamba yani watoto ni lazima wawe katika mazingira ambayo kidogo itakuwa ni ya kuvutia, na kwa kadri siku zinazozidi kwenda, pia mtoto mwingine ambaye atakuja kuingia katika formula ya maisha ambayo wanaishi maisha ya thamani sana hawa watoto, basi ni mtoto Marioo pamoja pia na mtoto wa Paula ambaye ni Amaira. Of course ni watoto ambao pia ninaweka katika grade ambayo wazazi wao, ukiangalia maisha ya wazazi wao, yani wana deserve kuishi katika brand hiyo hapo. Yani muangalie Marioo, muangalie pia na Paula, yani mtoto ni lazima ataishi katika maisha ambayo ni ya kisuperstar. So hata kwa upande wa Whozu na Tunda ni wazazi ambao kwanza brandi zao ni kubwa hapa mjini, lakini pia kwenye swala zima la maokoto ni issue ya kawaida. So mtoto pia Lola kuishi maisha hayo, kubadilisha nguo kila siku, lakini pia kutumia outfit ambazo zina thamani sana ni jambo la kawaida. Na nikienda pia kwa upande wa Calisah pamoja pia na Fahyma ni brandi mbili tofauti ambazo ni kubwa. Kwa hiyo mtoto wao Baby Eva ni lazima pia aweze kuishi maisha ambayo ni ya kisuperstar. Sasa ukiachana hii list ambayo nimekutajia, yani mtoto wa Whozu na Tunda ambaye ni Lola, pamoja pia na mtoto wa Calisah na Fahyma ambaye ni Baby Eva, pamoja pia na mtoto Marioo pamoja pia na Paula ambaye ni Amaira. Je, una mtoto gani mwingine ambaye unaweza ka drop kwenye upande wa comment na kuniambia kwamba huyo pia anaweza kaingia katika listi ya watoto ambao pia wanaishi maisha ya kisuperstar, lakini awe ni mtoto wa kike?